Kwa kifupi tu, Taxify ni kampuni ambayo ni ya kimataifa ya ride hailing tunasema, au ya usafirishaji kwa njia ya mtandao, kampuni ya teknolojia ambayo kwa sasa tuko katika nchi 25 na kwa Tanzania tupo katika mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Dodoma, na labda inaweza ikaja mikoa mingine. Kwa mikoa yote mitatu ambayo nimeitaja tuna madereva wa kutosha tu na wengi sana, na kila siku tunapata watu ambao wanataka kuja kuendesha na sisi kama Taxify. Ya basi tukaona kwamba ni eneo ambalo pia kwa kuchangia pato la taifa kwa kupitia mtu mmoja mmoja ni sehemu ambayo inabidi tuendelee kujitahidi na kuweza kujitahidi kupunguzia gharama za uendeshaji madereva wetu ambao kwa sasa kwa takriban 40% ya mapato yao yote huenda kwenye gharama za kukodisha magari, kitu ambacho tuliona kwa familia au mtu kipato chake 40% kwenda kwenye gharama za uendeshaji sio kizuri, ndipo tukatafuta wabia, na kwa bahati nzuri sana watu ambao walitupokea kwa mikono miwili ni Amana Bank, na lazima kuwashukuru sana kwa hilo, na ndio maana nafikiri tuko hapa kwa ajili ya hicho kitu, kwamba tunajaribu kupunguzia madereva hiyo adha. Kwa hiyo 40% ambao walikuwa wanalipa zamani kwenye swala zima la kukodi au magari sasa itapungua kwa zaidi ya nusu ya hiyo niliyotaja, na pia mwisho wa siku hao magari wataenda kuwamiliki yatakuwa ni ya kwao. Na ukiangalia masharti ambayo wabia wetu wameyaweka ni masharti ambayo yanawezekana kabisa, ambayo ni nafuu kabisa kwa madereva. Kwa sisi kama Taxify tunashukuru sana kwamba madereva ambao wanaendesha kwenye jukwaa letu sasa wanapata fursa ya kumiliki magari yao wenyewe binafsi kwa masharti ambayo ni nafuu kabisa na ambayo yatawezesha. Kwenye vigezo lazima kuwe kuna vigezo kwa sababu pia ni kazi. Tunawapongeza wale wanaofanya vizuri, tunawapa hii nafasi. Kwa dereva NTK awe angalau ana rating ya 4.4, alafu dereva pia inatakiwa amekamilisha safari ya zaidi ya 250 kwa kipindi cha miezi mitatu. Huyo ndio ana qualify sasa kuja kuweza kupata udhamini kutoka kwa Amana. Bila kuendelea kuzungumza mengi sana, napenda kushukuru sana, shukrani zangu za dhati sana au kutoka kampuni kwa benki ya Amana kuweza kutuamini na kuweza kuamini Watanzania wenzetu ambao ndio haswa wanaofanya hii kazi pamoja na Taxify. Baada ya machache hapa niseme asante sana.
Asante Remi. Na labda nianze kwa kusema Amana Bank ikiwa benki ambayo inaendeshwa kwa taratibu za Kiislamu, ni benki ambayo imekuwepo hapa Tanzania na imekuwa ikioperate kwa mwaka huu mwezi wa 11 tutakuwa tunatimiza miaka 7 ya operations. Na katika miaka yetu ya operations Tanzania hii tumekuwa tuko nafikiri mstari wa mbele, ni sahihi nikisema tukiwa mstari wa mbele katika kujaribu kuhakikisha kwamba tunakuja na huduma na vile vile bidhaa mbalimbali ambazo zinaenda kumsaidia mwananchi katika kuinua kipato chake cha maisha, lakini vile vile kuweza kuwawezesha hususan vijana, kwa sababu tukiangalia katika uchumi wa nchi mara nyingi unakuta kwamba wale wanaoangaliwa ni wale ambao tayari wana uwezo wa kuweza kufanya marejesho, kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wao kuonyesha kwamba wana uwezo wa kuweza kuwa na mahusiano na mabenki, na asilimia kubwa sana unakuta vijana wanakuwa wanaachwa pembeni. Kwa hiyo tumeona kwamba ni fursa nzuri kuingia mkataba na Taxify ili kuweza kusaidia vijana wetu, lakini pia kuweza kusaidia uchumi pia, kwa sababu pale ambapo unaweza kumwezesha Mtanzania maanake pia unachangia katika kipato kile cha serikali. Kwa hiyo Amana Bank tumeiangalia hii tukaona kwamba ni vema tukamsaidia dereva apate gari lake mwenyewe. Sasa tunaifanyaje hii? Tunamwezesha dereva yeye apate gari kwa kwanza kuwa ni mteja wa Amana Bank. Sawa, anakuwa anaweka amana yake kila wiki 15,000, lakini katika ile 15,000 anatakiwa achangie 10% ya kiwango ambacho atachukua kwa ajili ya kukopea gari. Kwa hiyo 10% yake itakuwa ni kama ndio security, yani tunasema kama ndio sehemu ya dhamana. Tungependelea zaidi kujenga hii tuseme tabia hii ya kuwekeana dhamana. Kwa hiyo mfumo wetu pia tumeuweka katika namna ya kwamba wao madereva wenyewe pia watakuwa kama wanadhaminiana, kwa maana kwamba watatengeneza mfumo wa kikundi cha watu kama 10 ambao kila mmoja atamdhamini mwenzie ili aweze kupata nafasi ya kuchukua gari. Kwa ziada labda niseme tu kwamba Amana Bank sisi tuko mbele sana katika masuala Ya kujiweka katika mfumo ambao unaendana na jamii inakoelekea, kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiangalia, Bwana Remi hapa amesema kwamba yani taxi sasa hivi iko ni taxi hailing app, yani kwa maana ya kwamba iko kwenye simu. Sasa kidijitali zaidi, yani wanasema, si ndio? Kwa hiyo kidijitali zaidi maana yake ni kwamba na Amana Bank inabidi pia ijiweke katika mfumo huu wa kidijitali zaidi. Kuona ndio tunakoelekea.